Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Asanteni, naomba tuketi. Mheshimiwa na mpendwa Baba Makamu Askofu Mkuu Dr. Magnus Muiche pamoja na mama Katibu Mkuu wa kanisa letu zuri Mchungaji Gabriel Marwa, Mheshimiwa mama yetu Mama Askofu Mkuu, maua mazuri ya Barnabas Mtokambali, Baba Askofu Makei, Baba Askofu, Mungu akubariki. Wachungaji wote ambao mpo mahali hapa, familia hii ambayo tumekuja kuifariji, waombolezaji wote ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Poleni sana. Nitoe pole kwa familia hii ya baba yetu shujaa wa Injili Mzee Emmanuel Lazaro. Mzee amemaliza kazi. Niliandika mahali nikasema, maisha yaliyoishi kusudi kusudiwa, kwamba amefanya kazi ambayo Mungu alimleta na amekamilisha kazi Mungu aliyomuita kuifanya, basi tunalala. Na hata mimi na wewe tutalala. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hapa duniani hatuna mji udumuo. Sisi ni wageni. Biblia inasema sisi ni wapitaji, lakini sisi Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Na Biblia inasema sasa kutoka huko tunamtazamia Mwokozi. Na ndipo hapo tuna kile kitu tunasema kwamba tuna tumaini la baraka. Hilo liko tu kwa watu ambao wameokoka, halipo kwa watu wengine, kwamba sisi kifo sio tishio, kwa sababu tuna tumaini la baraka. Kwetu mtu anapoondoka amelala, na Biblia inasema kwa kuwa mwasisi wa imani yetu yeye alikufa halafu akanyanyuka tena. Yeyote aliyemwamini Yesu Kristo kama Bwana wetu alivyofufuka, na sisi tutakuwa hai. Na Biblia inasema basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo ninawasalimu sana, napokeeni neno hilo la faraja za familia ya mzee wangu, baba yetu na shujaa wetu. Mtiwe nguvu, mjue tunaenda kukutana naye baada ya kazi aliyoifanya hapa duniani. Nilipookoka nikajua uzuri wa kuokoka na uzuri wa mbinguni. Nilikuwa ninasoma pale Arusha, nikaandika kikaratasi nikaweka mfukoni, nikaambia Mungu, nakuomba uniue nife sasa, kwa kuwa nimeshaokoka, sitaki kukaa kwenye hii dunia. Kwa hiyo nikaandika kikaratasi kuandika kwamba jamani, nimekufa sasa, na mimi ndo nimemuomba Mungu niondoke, msilie, nimetangulia. Asubuhi nikajikuta nimeamka tena. Niko mpaka leo, na sasa hivi naambia Bwana, nipe siku za kuishi sasa, nisiondoke mapema kwanza mpaka nimalize kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaye katibu mkuu mahali hapa, lakini alisha salimu.
Yeye amekuwepo hapa tangu Jumatatu na amefanya kazi nzuri sana kwa habari ya sherehe hii ya mzee wetu, pamoja na timu ya makao makuu na kamati ya kitaifa. Lakini Mungu ametupa neema ya kuwa na makamu askofu mkuu Dr. Magnus Mwiche katikati yetu. Huyu ni mzee wetu ambaye Mungu anamtumia sana. Umri umeenda, lakini nguvu ni nyingi, na kwa kipindi hiki amekuwa akifanya kazi bila kutulia, kutokea mwanzo wa Tanzania mpaka mwisho wa Tanzania, kushoto kwa Tanzania mpaka kulia kwa Tanzania, na Mungu amemsafirisha salama, amekuwepo mahali hapa, hajawa na utulivu kabisa. Tunamshukuru Mungu kwamba kanisa letu linaendelea mbele, watu wanaokoka na kazi ya Mungu inafanyika kwa bidii. Sasa ni heshima yangu nimlete mzee wetu ili aweze kutusalimu. Naomba tupige makofi kwa Bwana Yesu wakati baba makamu askofu mkuu anakuja mahali hapa kusalimu.
Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Wamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Sasa nikisema pamoja na Bwana, shika mkono huku na huku, alafu mwinue kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu.
Kwa umoja na kwa pamoja
tunatenda makuu. Ni wanafunzi wazuri.
Amen.
Naomba tukae. Tumeonyesha ile hali ya umoja. Mpendwa katibu mkuu, mpendwa mtunza hazina mkuu wa Tanzania Assemblies of God, mpendwa askofu mteule ndugu yangu Nakei Lekei, asante mpendwa mama askofu, nafurahi sana kukuona, kwa nakusubiri sana, wafiwa wote, mpendwa mke wangu, wapendwa wote waombolezaji wenzangu, ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nichukue nafasi kusema poleni sana. Jamani, poleni sana. Msiba tulio nao kwa kweli tunapaswa kupeana pole. Anayekupa pole na we mpe pole, kwa sababu shujaa huyu ambaye leo tuko hapa amefanya kazi yake ambayo Mungu alimtuma, halafu ameimaliza salama. Bwana Yesu asifiwe. Ameondoka, lakini kazi yake itaendelea kusema mpaka vizazi na vizazi vitakuwa vinasikia kazi ya baba huyu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kumpumzisha. Sio kwamba tunafurahia kufa kwake, lakini tunamshukuru. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 yule inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate nini? Wapate kupumzika baada ya nini? Taabu zao. Kwa hiyo kwa kweli mzee wetu Lazaro, Mungu ameona apumzike baada ya taabu nyingi. Tunashukuru sana kuona waombolezaji. Nishukuru sana kamati ambayo imetoka kule makao makuu chini ya katibu mkuu, alafu na mtunza hazina mkuu na meneja shughuli ambaye hayupo, alafu kwa kuungana na askofu mwenyeji mteule. Huyu ni mteule tu, na hii nafikiri ndio jambo lake la kwanza kabla hajasimikwa ndio anajifunzia hapo. Na sisi tulipoona mambo yamekuwa hivi, nilitamani ningekuja mapema sana, lakini hekima ya Mungu ikasema hapana, Tume vijana kwanza watangulie kusafisha njia. Ndio maana nikawatuma kusafisha njia, na mimi nimekuja njia nyeupe. Hao wamepata, wameshughulika. Na leo unaona tunaongea hapo tunacheka. Leo hapo naona wana ndugu nao wanatabasamu. Lakini jaribu kufikiria wale waliofika mapema wakati tukio limetokea. Usingemuona mtu anatabasamu hapa. Yaani akili yote imevurugika kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Basi nimeambatana pamoja na mke wangu, nikamwambia mke wangu twende tukamzike rafiki yetu. Mzee huyu alikuwa rafiki yetu sana. Halafu huyu mzee alikuwa anampenda sana mke wangu. Anasema mwali, kila nikionana anasema mwali wangu anaendeleaje? Kuna wakati akaja nyumbani, alafu nikashangaa yeye ni mzee lakini anamkumbuka mwali. Nafikiri ndio lugha ya Kichaga ya heshima. Haya, wewe uliokuwa mwali wa mzee, njoo basi usalimie hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, poleni sana familia ya baba yetu mpendwa. Yule baba alinipenda kwa kweli, ni mtu mzima, lakini wakati nilipomsogelea, nilipomtazama, alipoongea, alionyesha upendo wa baba kwa mtoto. Huyo ni baba yangu. Jamani, tumefiwa wote. Yule alikuwa baba wa wote. Lakini jambo la kufurahisha, baba yetu ameenda kuishi na Mungu wetu, ambaye na sisi siku ikifika tutaenda. Tunachotakiwa tuishi maisha yenye ushuhuda ambao unalingana na Mungu wetu. Tutafute zaidi ushirika wetu na Mungu, alafu huo ushirika tutakaoutafuta utuunganishe na watu wa Mungu. Tumtukuze Mungu wetu. Mungu awabariki kwa hayo maneno.
Amen. Asante sana. Tunamshukuru Mungu hata hapa alipotufikisha, kwamba leo tunahesabu siku mbili tu mbele au tatu tutakuwa tuna muaga mzee wetu na kumzika kapumzike.